Jeshi la Uhamiaji nchini limewataka watumishi wake hususan wanawake wafanye kazi kwa kujiamini na kufuata taratibu na sheria katika kutimiza majukumu yao ili kuendeleza kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye amewapa dhamana kubwa na kuwaamini katika nafasi za uongozi. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Hamisi Suleiman.
Wito huo umetolewa na Kamishna Jenerali wa Jeshi la Uhamiaji nchini Dr. Anna Makakala wakati alipokutana na watumishi hao wa uhamiaji katika hafla maalum ya kuenzi siku ya mwanamke duniani ambayo kilele chake inafikia Machi 8 mwaka huu.
Mimi naomba uhamiaji wa wanawake muwe very special. Mimi nimepata bahati hii kama mwanamke, lakini nitaondoka. Ninatamani siku moja awe mwanamke mwingine tena mbele yenu hapa. Lakini hivi vitu havitawezekana kama hatutaweza kufanya kazi kwa weledi na kushirikiana, tukafanya mambo mengi, tukaaminika kwamba wanawake wanaweza. Kwa hiyo mimi ninawaomba sana, ninajivunia nikiwaona, najisikia fahari kwenu nikiwaona ambapo mna furaha, na leo siku ya furaha.
Na pia itatoa fursa za kuangalia changamoto ambazo tunazokutana kila leo katika kutekeleza majukumu yetu.
Aidha, Dr. Makakala amewakumbusha watumishi hao wa uhamiaji kutumia kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya wanawake duniani ya ubunifu na mabadiliko ya teknolojia chachu katika kuleta usawa wa kijinsia.
Nataka usawa wa kijinsia. Sana sana tunaangalia katika majeshi yetu, utakuta wanaume wengi lakini wanawake wachache. Tumekuwa na hofu ndani yetu, lakini kwa kukosa kujiamini. Lakini unajua zamani majeshi walikuwa wanasema unatumia muscles, physical muscles, si ndivyo eh? Lakini majeshi ya siku hizi sio physical muscles peke yake. Tunatumia teknolojia, tunatumia brain, si ndivyo? Kwa hiyo fursa, ukipata fursa ya elimu ni muhimu sana. Unajua tuna mambo mengi, lakini love yourself, care yourself. Tafuta elimu kwa jinsi yoyote ambavyo unaweza kupata ili kusaidie kwa maisha yako binafsi, lakini pia na kazini.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante mwandishi wetu Hamisi Suleiman kutoka hapa Dar es Salaam.